Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo ilinipa juma lililopita tukajifunza kwa habari ya somo la dhambi isiyotubiwa mapema na madhara yake. Dhambi isiyotubiwa mapema inavyoliharibu, inavyolibatilisha kusudi la Mungu ndani ya mwanadamu. Inalibatilisha kusudi la Mungu ndani ya mwanadamu, lakini haiwezi kulibatilisha kusudi la Mungu. Italibadilisha tu kusudi la Mungu ndani ya mtu, lakini kusudi la Mungu litaendelea kusimama. Yamkini Jumapili sikufika kwenye point hiyo. Kabla sijaenda kwenye somo la leo, acha nimalizie hapo kwamba dhambi inaweza kuzuia au kuharibu kusudi la Mungu ndani ya mtu, lakini nikuhakikishie, shetani hana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu. Anaweza kulizuia kusudi la Mungu ndani yako, lakini hawezi kulizuia kusudi la Mungu. Na kwa mfano huo tunajifunza kwa huyo mtumishi Eli ya kwamba baada ya kuwa amemkosea Mungu yeye na watoto wake, lilikuwa ni kusudi la Mungu aendelee kuabudiwa pale Shilo. Kusudi la Mungu ya kwamba ile ni madhabahu yake pale Shilo, na ndiyo maana baada ya Eli kushindwa yeye na watoto wake, kusudi la Mungu halikuzuilika. Ndiyo maana anainuliwa Samueli. Kumbe adui anaweza kuharibu kusudi la Mungu ndani yako, lakini hawezi kuliharibu kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu akipanga jambo liwe, ni lazima liwe, iwe mvua iwe jua, katika hali yoyote, katika mazingira yoyote, hakuna namna kusudi la Mungu litazuilika. Na ndiyo maana bahari ya Shamu isingeweza kusimama kama kizuizi, kwa sababu Mungu alikusudia kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi aliyoikusudia. Tunamwona mtumishi wa Mungu Musa alipokorofishana na Mungu pale mbele, bado shauri la Mungu halikusitishwa, halikuzuilika. Alimuinua mtumishi wa Mungu Joshua akaendelea na lile kusudi, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ambayo yeye ameikusudia. Ndivyo ilivyo, mpendwa wangu, hakuna namna kwa jambo ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako ya kwamba yeyote yule atokee kulizuia, hayupo anaweza hivyo. Anaweza kuachilia, anaweza kuachilia magonjwa, anaweza kuachilia uharibifu wowote, lakini nikuhakikishie hana namna ya kuharibu kusudi la Mungu lile ambalo